Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti, ambapo gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele pia nao wameanza na habari hiyo ya uhalifu ambao unatokana na kuingilia simu za watu wengine na kufanya uhalifu, jambo ambalo linatikisa Tanzania hivi sasa. Ndio habari ya kwanza katika gazeti hili la The Guardian ukurasa wa mbele. Habari nyingine, mpango wa serikali wa kufuatilia magari ya mizigo waahirishwa kutokana na ukosefu wa fedha. Na picha inayopamba gazeti hili inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi katika ufunguzi wa uzinduzi wa nyumba za bei nafuu zinazojengwa na shirika la nyumba la taifa NHC mkoani Kigoma. Kupambana na fedha haramu ni changamoto kubwa, ndivyo linavyoandika gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele. Tukiachana na The Guardian, Daily News kwa upande wake linaandika ndoto ya Kigoma kupata maendeleo yafikiwa, ni kauli yake Rais Jakaya Kikwete katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Habari nyingine inasema mishahara kwa ya kima cha chini kupanda hadi shilingi 300,000 kwa Zanzibar ni endapo mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein atachaguliwa kuongoza tena. Na wafanyakazi wa TSN wapewa somo kuhusiana na jinsi ya uhalifu au kashfa ya ufisadi unavyoweza kuhatarisha au kuteketeza jamii na taifa kwa ujumla. Hilo ni gazeti la The Guardian, la The Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na Daily News, tugeukie gazeti la Raia Mwema ambalo linaandika mabadiliko. Kumekuwa na ushindani mkubwa, yeyote atakayeshinda atakuwa anasikiliza wananchi zaidi kuliko ilivyokuwa mazoea. Kwa hiyo kwa kweli kutakuwa na mabadiliko. Sitaki mzaha, asema Dr. Magufuli, asema nilitimiza wajibu wangu wa kuhakikisha nchi yetu haiendelei kuibiwa kwa watu kuingia na kuvuna rasilimali zetu kana kwamba Tanzania ni shamba la bibi. Sijutii uamuzi ule, na katika serikali yangu tutaendelea kusimamia masuala haya, linaandika Raia Mwema. Tukiachana na Raia Mwema, tuangazie Habari Leo ambalo linaandika ndoto ya kuipaisha Kigoma zinatimia, asema JK. Lowassa ahimiza wafuasi wampigie kura. Ajali ya basi la metro ya ua watano kujeruhi 39. Habari nyingine asema Dr. Magufuli awavutia pumzi wabadhirifu. Majira linaandika nitaweka historia ya uongozi, asema Lowassa. Tugeukia kurasa za michezo na burudani. Majira linaandika kuhusiana na ligi kuu, Yanga da Simba Tanga. Mtanzania linaandika TFF ya charuka Cannavaro kumnadi John Magufuli. Habari Leo linaandika mgambo ya tamba kuizima Simba. Raia Mwema michezo linaandika tumekosa kumbukumbu za Manara, tuanzie kwa Samatta. Daily News linaandika timu tatu kubwa Tanzania za Simba, Yanga na Azam kushuka dimbani leo. Na The Guardian linaandika makocha Tanzania kuhudhuria kozi ya shirikisho la soka Afrika CAF. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti ya leo. Tufikie studio Wema.